Leo hii tetesi ambazo zinasambaa zaidi ni nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kuongeza mkataba pia wa miaka 2 ndani ya klabu ya Yanga. George Mpole Mwaigomole inasemekana pia leo hii ameweza kusaini kandarasi ya kuwatumikia wananchi, wakati Clatous Chota Chama tumekujuza zimesalia takriban siku 4 mkataba wake uende kutamatika. Na wakati tuko pia kwenye kipindi hapa tunaendelea, tuna taarifa pia inayomhusu Mtasingwa, bwana mdogo huyu, mido ya Azam, mido ya boli, kiungo mkabaji, anahusishwa kwamba amesaini pia kandarasi ya miaka 2 kuwatumikia Yanga. Beni, hii itakuwa ni mfumo tu wa maswali na majibu kwa uchache sana tuweze kupata kitu. Simba wengi wamezungumza kwenye vijiwe vya kidigitali. Kibu Dennis goli moja tu amefunga msimu uliopita, ilifaa ongezewe mkataba? Tutatoka hapo tutaenda kwenye tetesi nyingine chap chap.
Naam, ilifaa ongezewe mkataba.
Kwa nini Kibu aongezewe mkataba na kwa nini baadhi ya mashabiki wameonekana kujiuliza kwamba kwa nini Kibu?
Kwanza ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao wamepata game time ya kutosha kwenye msimu uliopita, huwezi kushindwa kumtaja Kibu Dennis. Na tukumbuke msimu uliopita Simba imefundishwa chini ya walimu watatu tofauti. Ukianza na Robertinho ambaye alianza msimu, katikati ya msimu akaja mwalimu Benchikha na mwishoni alimaliza Juma Mgunda. Chini ya walimu tofauti Kibu Dennis amekuwa anapata nafasi, maana yake ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye timu. Inawezekana magoli imekuwa ni sehemu ya hukumu ambayo inamface kwa sababu ya eneo analocheza, eneo la mwisho kabisa la offensive, lakini mchango wake kwa ujumla kwenye timu ulikuwa mkubwa, na ndio maana chini ya walimu tofauti tofauti Kibu Dennis bado alibaki kuwa mchezaji muhimu na aliendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Sawa, na tukisalia hapo hapo Beni, katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Clatous Chota Chama siku 4 pekee zimesalia kandarasi yake iende kumalizika.
Naam.
Anatajwa sana kujiunga na wananchi, na kwenye vijiwe vya kidigitali kinachozungumzwa zaidi ni kwamba huenda Chama kila kikifika kipindi cha usajili, baadhi ya waandishi wanalipwa kumpigia debe Chama ili maokoto yaende kupatikana vizuri kwenye mkataba wake. Utaligusia hili kwa uchache, lakini je, ni wakati sahihi kwa Chama kuachana na Simba sasa hivi ama ni wakati wa Simba kuendelea kusalia na Chama?
Inawezekana ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Chama. Kwangu mimi ninavyoamini, Chama ni miongoni mwa wachezaji wanaohitaji kuzungukwa na timu ambayo pia nayo imekamilika. Ukiangalia Simba msimu uliopita ilikuwa inaonekana ni dhaifu, na msimu unaokuja inaonekana inakwenda kukitengeneza kikosi. Maana yake Chama kama anabaki Simba, anabaki kwenye Simba ambayo inacheza kamari kuhusiana na msimu unaokuja. Kama hiyo kamari haita click, maana yake utegemee kumuona Chama kwenye kiwango kama cha msimu uliopita, kitu ambacho wanasimba wengi hawakuzoea kumuona Chama akiwa vile. Nini? Ni kwa sababu Chama hakupi rate kubwa ya mikimbio uwanjani. Kwa sababu yeye anahitaji watu wengine waende kucover spaces zake ili yeye akuofe kile kitu ambacho anakupa. Kwa hiyo
Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi sasa hivi wa Simba kuachana na Chama.
kwangu mimi sina wasiwasi na siwezi kung'ata meno kwenye hili, na uwezo kabisa kusema ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Chama. Ili wamuaccommodate Chama wanatakiwa wawe na kikosi bora ambacho kitamzunguka Chama. Si kwamba muda wa Chama Simba umeisha, lakini Simba yenyewe haimpi pia kitu ambacho Chama yeye anakitaka.
Sawa, na tukienda kwenye tetesi mitaa ya Twiga na Jangwani pia Beni, leo hii nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto wanasema amesinya ama ameongeza kandarasi ya miaka 2 kuendelea kusalia klabuni, lakini pia George Mpole Mwaigomole inasemekana pia amesaini mkataba wa kuwatumikia Yanga kwa miaka 2.
Naam.
Lakini jioni hii pia tumesikia bwana mdogo Mtasingwa kutoka Azam inasemekana amesaini pia kandarasi ya miaka 2 kuwatumikia Yanga. Endapo tetesi hizi ni zina ukweli, nini kiweze kufanyika? Tukianzia kwenye ishu ya Bakari Nondo Mwamnyeto, anapaswa kufanya nini ili kwenda kuipambania namba mbele ya Jobu na Baka ambao ni kama wanaonekana kuanza na yeye ni kama amepoteza namba mbele yao?
Kwangu mimi naamini Baka bado ni miongoni mwa wachezaji crucial kwenye kikosi cha Yanga. Na
Kwa maana ya Mwamnyeto.
ndio Bakari Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji crucial kabisa kwenye kikosi cha Yanga, na ndio maana Pamoja na kukosa kwake namba katika mzunguko wa pili, kwa sababu si kweli kwamba amekuwa na msimu mgumu, ni mzunguko wa pili tu. Lakini bado beji ya kapteni mwalimu hakuweza kumvua, ilibaki kuwa kwake. Na kinachofanyika kwenye modern football ni kutengeneza upana wa kikosi ili ukifanya rotation anayetoka na anayeingia kusiwe na utofauti kwenye uwiano.
Yes.
Nadhani mwalimu alijaribu kutengeneza rotation ambayo itampa majibu ya nini atakwenda kukifanya anapoiongoza Yanga. Na saizi nadhani ameshajua ana uwezaje kuwa rotate na kutengeneza zile pacha ambazo zitampa matokeo. Akiwa na nani acheze vipi na akiwa na nani acheze vipi. Kwa hiyo nadhani si kwamba Bacca alipoteza namba, lakini ni katika msimu wake wa kwanza Gamondi akiwa anajaribu kucheza huku anajitafuta ndani ya club. Kwa hiyo tutegemee kuona msimu wa pili Miguel Gamondi kwa sasa ameshaijua safu yake nzuri ya mabeki, na ndio maana ame demand hata Bacca kuongezwa mkataba ili aweze kwenda kuwatumia au kuwa rotate vile ambavyo atakuwa anawahitaji kwenye michezo husika.
88.5 Shamba FM.